Moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Siku mbili tu kabla ya uchaguzi Tanzania, waangalizi wa kimataifa wanasema maandalizi yanaridhisha, ila kuna dosari moja ndogo. Kila kituo kuwa na polisi siku ya uchaguzi Jumapili, huku mamlaka hiyo ikisema piga kura uende nyumbani.
Hapana, askari wetu tumewaelekeza wasichokoze wananchi, wao wapole, wao watulivu na wawasaidie wananchi pale ambapo wanahitaji msaada.
Na mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London na taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa leo. Lakini pia maoni yako wewe kuhusu uchaguzi wa Tanzania.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea matangazo maalum ya uchaguzi mkuu wa Tanzania. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa Dar es Salaam, Tanzania. Hapa niliposimama ni katikati ya jiji. Upande wangu wa kushoto naweza kuona kivuko cha kwenda kivukoni, hali kadhalika soko la samaki la Feri kushoto kwangu pale kwenye bahari ya Hindi. Na moja kwa moja tuanze kuangazia uchaguzi huu ambapo siku ya Jumapili wananchi watakwenda kupiga kura katika uchaguzi ambao umekuwa na hamasa kubwa sana. Kwa zaidi ya miongo mitano Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikipata pengine ushindi wa moja kwa moja wa urais, lakini safari hii kutokana na hamasa iliyopo upande wa upinzani hususan Chadema inaonekana kuleta changamoto kwa chama tawala. Mwandishi wetu Sammy Awami amekuwa akilitazama swala hilo.
Huu ni uchaguzi wa kihistoria wenye kujiamini na ari kubwa. Kampeni zimekuwa zikiendelea na mamilioni ya fedha yamekwisha tumika. Neno kuu lililotawala uchaguzi huu ni mabadiliko. Wapiga kura wengi hawaridhishwi na hali ya mambo ilivyo. Baadhi ya masuala muhimu katika uchaguzi huu ni upatikanaji wa maji safi na salama, kuimarishwa kwa huduma za afya na elimu bora.
Tanzania oye!
Na sasa wagombea wote wanazungumzia mabadiliko.
Watanzania wote mnataka maisha mazuri. Kama ulikuwa na bodaboda unataka uwe na bajaji.
Mmoja ni mrithi wa rais aliyoko madarakani na mwingine ni waziri mkuu wa zamani.
Na mimi kwa uhakika nasema kwa Tanzania yetu.
Vijana wanatajwa kuwa na nguvu ya kubadilisha upepo mzima wa uchaguzi huu. Wanafuatilia kwa karibu, wanapata habari na wanashiriki kikamilifu.
Well, we mobilize by making sure that our content on the platform is great.
Hapa ni Jamii Forums, mahali ambapo ni kitovu cha malumbano ya kisiasa kwa njia ya mtandao.
Our content every day.
Vijana wanatumia mtandao huu kwa kubadilishana taarifa na kujadili masuala mbalimbali. Wakiwa humu wanakuwa wameshika usukani.
Nadhani uchaguzi huu ushindi unapatikana kwa vijana. Wao ndio wenye uwezo wa kuchagua mshindi kwenye uchaguzi huu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao ndio asilimia kubwa, zile asilimia 70 ya waliojiandikisha kupiga kura ni vijana chini ya umri wa miaka 35. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba wao wanaweza wakachagua mshindi. Wao ndio wenye mamlaka zaidi kwa wingi wa watu. Kwa vijana ni muhimu sana kwenye uchaguzi huu, na hao ndio wenye mwelekeo haswa wa kuchagua mshindi.
Kuanzia mitandao ya kijamii lakini hata mazungumzo katika vijiwe, wachambuzi wa masuala ya kisiasa wameuelezea uchaguzi huu kama wa ushindani zaidi kuwahi kutokea katika siasa za vyama vingi nchini Tanzania. Lakini hii ina maana gani sasa katika mchakato mzima wa demokrasia nchini hapa? Ukiachilia mbali ushabiki wa vyama, watu wengi hapa wanakubaliana kwamba mwisho wa siku mshindi ni demokrasia.
Kwa sababu kwa mara ya kwanza tuna idadi kubwa ya wapiga kura ambao ni vijana wenye umri wa chini ya miaka 35, na hawa idadi yao ni zaidi ya asilimia 65, na ni idadi kubwa ya vijana ambao wengi wao wanafikiri hii nchi inahitaji mabadiliko. Kwa hiyo umuhimu wa uchaguzi huu ni kwamba kama chama chochote kitaweza kutumia kutumia nafasi kitakachopewa na wapiga kura kikafanikiwa, kitakuwa na sapoti kubwa sana kutoka kwa wapiga kura ambayo wanaweza kuitumia kuleta mabadiliko kwa kiasi kikubwa.
Aidha, chama tawala kitabaki madarakani au upinzani utavunja utawala wake uliodumu kwa miaka zaidi ya 50. Ni wazi kwamba baada ya uchaguzi, siasa za Tanzania zitachukua sura na mwelekeo mpya kabisa. Sammy Awami, BBC, Dar es Salaam.
Naam, uchaguzi huu umekuwa ni wa kusisimua kweli kweli, kila mahali unapokwenda limekuwa ni gumzo kwa muda mrefu kabisa, na tangu kampeni zilivyoanza, kila mahali unapokwenda, vituo vya radio, magazeti, TV, ni siasa inazungumzwa. Ni tukio la kihistoria kabisa. Tulizungumzie basi hapa na Dr. Adel Kinyondo, mtaalam wa masuala ya utafiti, jamii, uchumi na utawala bora kutoka shirika la kibinafsi la Repoa. Haijawahi kuonekana hii Tanzania, wananchi wanafurahia, sio?
Wanafurahia na nafikiri ni kuonyesha kwamba nchi demokrasia inakuwa na watu wameamka, watu wanataka mabadiliko na wanaamini wanaweza kuyaleta kwa kupiga kura.
Na tuliona hali kama hii ikitokea Kenya, nchi jirani, mwaka 2002, hamasa kubwa kabisa. Wananchi lakini wanavyohisi kitu kama hiki, wanaona kabisa kwamba demokrasia imepiga hatua kubwa sana, ingawa kidogo miaka mingi kutoka Kenya.
Ndivyo hivyo, lakini kila jambo lina mwanzo wake na nafikiri Tanzania sasa hivi tunapokwenda ni kuzuri zaidi. Kenya wenzetu wameanza zamani kidogo, kwa hiyo wenzetu wako mbele kidogo, lakini kwa hali iliyopo Tanzania tunapoelekea ni pazuri, na nafikiri demokrasia imepanuka sana.
Naam, kwa chama tawala ambacho kinatizama zaidi ya miongo 50 kimekuwa unaweza kusema ukipata ushindi wa moja kwa moja. Sasa hivi na wao wanakutana na mambo mapya ambayo hawakuyatazamia
Kwa kweli hawakutazamia mambo mengi yaliyotokea, ni kwamba hayakutazamiwa kabisa. Hata huyo mgombea wao hawakutegemea kwamba angekuwa mgombea leo tunavyoongea, kwa sababu walikuwa washapangwa watu wengine huko nyuma. Na hata mgombea wa upinzani ambaye leo yupo hawakutegemea kwamba angetoka kwenye chama chao baada ya kukatwa. Kwa hiyo kumetokea na mambo mengi ambayo ukiangalia ni kama rekodi, kila wakati linatokea jambo ambalo halikutegemewa kutokea na limekuwa likitokea. Mwisho wa siku tunasubiri tuone tarehe 25 kama tutapata surprise nyingine.
kabisa. Na wananchi lakini ukizungumza nao wanakuwa na hisia tofauti kwa sababu ni jambo jipya, hawajui kitu gani cha kutegemea.
Ni kweli hawajui, na wengine wanakuwa na ndio maana wanapata tashwishi kubwa, wengine wanafikiri kura zitaibiwa, wengine wanafikiri mambo mengi tu, kwa sababu na wao pia huu mwamko ni kama ukuwepo hivi. Kumbuka mwaka 2010 waliojiandikisha na kupiga kura ni watu milioni 7 tu. Lakini leo tunazungumzia watu karibu milioni 23 wamejiandikisha, na inaonekana mwamko huko kupiga kura unazungumzia mara tatu zaidi katika kipindi cha miaka 5 tu. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni jipya kwa kila mtu kwa kweli.
Asante sana Adel Kinyondo kwa tathmini hiyo. Yeye anatoka shirika la kibinafsi la Repoa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC, matangazo maalum kabisa yakitoka moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Wananchi wa Tanzania wanapiga kura siku ya Jumapili tarehe 25, na ukipita mitaani watu wamekuwa wakizungumza kwamba kuna ile hali ya wasiwasi wa hapa na pale. Mimi katika dodosa dodosa zangu nikaamua kwenda kuzungumza na mkuu wa polisi wa Tanzania IGP Ernest Mangu na kumuuliza hali ikoje kiusalama.
Hali ya usalama sio mbaya, ni nzuri. Tunakwenda vizuri, tumejiandaa kuhakikisha wananchi kwamba watakuwa salama, na ndio maana tunawahamasisha wajitokeze kwa wingi.
Askari kiasi gani mtawapeleka mitaani?
Askari tunao wa kutosha kwa sababu tuna vituo vya kupigia kura zaidi ya 65,000 nafikiri, na kila kituo kitakuwa na askari mmoja. Lakini vile vile tutakuwa na askari watakao kuwa doria au kurespond kwenye matukio endapo wataitwa. Kwa hiyo tutakuwa na askari kama 70,000 au 80,000.
Mitaani na watu wengine wanaweza kusema kwamba kuonekana kwa askari mitaani kunaweza kuwa kuna watishia wapiga kura pengine.
Hapana, askari wetu tumewaelekeza wasichokoze wananchi, wao wapole, wao watulivu na wawasaidie wananchi pale ambapo wanahitaji msaada. Na tunaamini raia yote mwema hawezi kumwogopa polisi, isipokuwa mhalifu ndo atamwogopa polisi.
Kuna swala hili la kuhusu kupiga kura na mita 200 kutoka kituo cha upigaji kura. Msimamo wenu ni upi nyinyi?
Msimamo wetu ni kwamba wananchi wasibaki kwenye vituo vya kupigia kura, kwa sababu hiyo ni mikusanyiko isiyo halali, na mikusanyiko yoyote hapa nchini kwetu lazima izingatie sheria ya jeshi la polisi. Lazima itolewe taarifa na polisi washirikishwe ili waone kama hakuna threat yoyote ya kiusalama waruhusu, lakini kama kuna tishio la kiusalama hatuiruhusu. Kwa kipindi hiki hiyo mikusanyiko kwa hali yoyote ina tishio la kiusalama.
Kama familia labda ina watu 7 wametoka kupiga kura wakaamua kwenda kukaa mahali kunywa kahawa pamoja.
Kunywa wale watu watakuwa kusudio lao ni kunywa kahawa, sio kulinda kura. Kwa hiyo tutawatofautisha kati waliokaa kwa ajili ya kulinda kura na waliokaa kwa ajili ya kunywa kahawa.
Inspekta Jenerali wa Polisi Ernest Mangu huyo akizungumza nami mapema leo kwenye makao makuu ya polisi, si mbali sana kutoka hapa tulipo. Kumbuka habari zaidi na za kwa kina kabisa kuhusu wagombea wote na chochote kinachotokea unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Unaweza kupata taarifa hizo, hali kadhalika kila kinachotokea pamoja na habari za kimataifa zinazotokea ulimwenguni kote, bbcswahili.com. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Jina langu ni Salim Kikeke. Tutarejea tena baada ya muda si mrefu kwa habari zaidi na za kwa kina kabisa kuhusiana na uchaguzi huu wa Tanzania. Hii ni Dar es Salaam. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya ya moja kwa moja yakikujia kutoka jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Mimi ni Salim Kikeke. Siku ya kupiga kura ni siku ya Jumapili tarehe 25. Naam, wakati dakika zinazidi kusonga mbele, waangalizi wa kimataifa wamekuwa wakipita huku na kule kutizama kila kinachoendelea, lakini wamesema, wengi wao wamesema kwamba hali ni nzuri na matayarisho yamekwenda kama ilivyopangwa, isipokuwa ujumbe wa waangalizi kutoka kundi la ICGLR, kundi la nchi za maziwa makuu, wamesema kwamba pamoja na kuwa mambo yamekwenda sawa, lakini kuna dosari za hapa na pale. Nilizungumza nao mapema leo. Ni dakika za mwisho mwisho nchini Tanzania, bendera zikipepea pengine kwa saa 24 tu zijazo, zikiendelea kuwakumbusha wapiga kura kuhusu siku watakayofanya uamuzi, siku ya Jumapili. Mbali na kampeni za mikutano ya hadhara, vyama vya kisiasa vimekuwa pia vikitumia vyombo mbalimbali vya habari kueneza mipango na mikakati yao. Hata hivyo, wajumbe wa mkutano wa nchi za maziwa makuu wamesema baadhi ya vyombo vya habari vya umma havikutoa nafasi sawa kwa vyama vyote kwenye kampeni.
Na unajua pia serikali inafaa iwe tofauti na vyama. Sasa pale ni lazima watu watenganishe chama na serikali.
Tulitembelea chama cha CUF jana na tukatembelea magereza NCCR jana na tukaweza kuwasiliana na wale viongozi wao na wakatuonyesha hata sheria za uchaguzi ama at least maagano yale yako pale, na kiwaziwazi inaonyesha kwamba kila campaign ama kila chama inafaa kupewa usawa kwa runinga zote za kitaifa hasa. Na kulingana na vile kweli hata si tunaona hapo at least National Election Commission inafaa ifuatilie, kwa maana tunaona kuna zingine zinapewa nafasi zaidi kuliko zingine.
Vyombo vya habari vimekuwa na nafasi kubwa kwenye uchaguzi huu wenye msisimko wa aina yake, lakini swala la kila chama kupata nafasi sawa hasa kwenye vyombo vya umma si jambo la moja kwa moja. Tume ya uchaguzi imesema ilifanya uchunguzi na kubaini kuwepo kwa suala hilo na kudodosa zaidi ili kupatiwa ufafanuzi.
Mimi nafikiri hata kama ni kituo cha umma kuna matangazo ambayo ni ya fedha, maana sasa ile ya kusema kwamba itolewe kama sadaka na nini haiko, mlango na ndio ilikuwa letu sisi kwenye tume kwamba kwa nini kama ni biashara iwe nani, kama ni bila malipo ijulikana kwa wote. Lakini hapa siku za karibuni naona kuna baadhi wengine wanatoa matangazo, chagua sijui nani, chagua nani, chagua nani nani. Kwa hiyo kwa upande wetu tulifanya lile ambalo natarajiwa. Kwa hivyo hawa watazamaji waiangalia katika hali hiyo.
Waangalizi wengi waliofika hapa wameridhishwa na mchakato wa maandalizi ya uchaguzi. Hata hivyo, wengi watatoa tathmini yao kamilifu kuanzia wiki ijayo baada ya shughuli nzima kukamilika.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia moja kwa moja kutoka Dar es Salaam. Lakini kwa sasa twende London, katika studio zetu katika jengo jipya kabisa la utangazaji ghorofa ya 5. Zuhra Yunus yuko tayari kabisa kutuletea habari nyingine kemkem za kimataifa. Zuhra.
Naam, shukran Salim ukiwa hapo mjini Dar es Salaam. Lakini kabla sijasoma mukhtasari wa habari za dunia, kumekuwa na swali zito sana kupitia vyombo social media, manake wengi wanauliza vipi kuhusiana na mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Naeleza tu kidogo kwamba tumekuwa tukimtafuta kwa muda mrefu sana, lakini binafsi mpaka nimekuja Tanzania na kurudi sikufanikiwa, lakini najua na wewe ulikuwa ukihangaika kumtafuta, sijui umefikia wapi.
Zuhra, tungekuwa tumempata tungekuwa tunazungumza naye hapa, mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi John Magufuli. Jitihada ulizozifanya wewe kwa hakika umefanya jitihada nzito kabisa zikagonga mwamba, nikaja mimi nikachukua kutoka ulipoacha. Tumejaribu kila njia kuweza kuzungumza na mgombea huyo, lakini jitihada zetu pia zimegonga mwamba, na tulijaribu kuambia kabisa kwamba tumekuwa na wagombea wengine na ni haki na vile vile ni kanuni za BBC kuhakikisha kwamba wanatoa nafasi sawa kwa wagombea wote, lakini kwa bahati mbaya tumeshindwa kabisa kumpata John Magufuli, mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Tulipata dalili pengine huenda tungeweza kuwa naye jana, lakini katika dakika za mwisho kabisa hakuweza kutokea. Kwa hiyo hali ndio hiyo, na tunaomba radhi kusema kweli. Mimi Zuhura, pamoja na kuwa umesema katika mitandao ya kijamii, kila kona ninayopita hapa mjini nikikutana na watu wananiuliza mahojiano yanatoka lini, na nakuwa sina jibu la kuwapa kusema kweli.
Shukran sana kwa taarifa hizo Salim. Ndio hivyo, bahati mbaya ukiwa hapo Dar es Salaam. Na sasa tutizame taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa leo. Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma ametangaza kwamba karo ya vyuo vikuu haitaongezwa mwaka ujao wa 2016. Hii inafuatia maandamano ya wanafunzi yaliyoenea nchini kuhusu pendekezo la kuongeza karo kwa 10%. Mjini Pretoria, polisi walitumia mabomba ya maji na maguruneti wakati baadhi ya wanafunzi walipokuwa wakiwarushia mawe. Kiasi cha watu 43 wamefariki dunia katika ajali mbaya sana ya barabarani kuwahi kushuhudiwa nchini Ufaransa katika kipindi cha miongo mitatu. Ajali hiyo ilitokea kusini magharibi mwa jimbo la La Gironde wakati basi lililokuwa limewabeba wastaafu na wakielekea katika matembezi ya siku moja kugongana na lori. Magari yote hayo yaliwaka moto. Nchini Ivory Coast leo imekuwa siku ya mwisho ya kampeni kabla ya uchaguzi mkuu wa rais utakaofanyika Jumapili. Kuna wagombea wanane katika uchaguzi huo, lakini wadadisi wanasema mchuano halisi ni kati ya rais aliyoko madarakani Alassane Ouattara na waziri mkuu wa zamani Pascal N'Guessan aliyehudumu chini ya uongozi wa Rais Laurent Gbagbo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Mmeleta ujumbe kwa wingi tu, lakini tunaanza na Eliza Machame wa Tarime. Yeye anasema usalama tunao sisi wenyewe, piga kura, rudi nyumbani, mita 100 na 200, hapana neno. Mungu ibariki Tanzania. Watu wanazungumzia swala la usalama na amani wakati wa uchaguzi. Muhammad Kachuru wa Dar es Salaam anasema naona usalama si wa kutosha, maana wananchi wameanza kutishiwa amani. Na Lucas Nzingula wa Kahama anasema usalama utakuwepo wa kutosha, cha msingi tu vijana waheshimu maelekezo ya tume na wagombea wawe tayari kupokea matokeo na kukubali. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa basi turejee tena kwa mwenzetu Salim Kikeke aliyoko mjini Dar es Salaam kuendelea kutupasha kuhusu uchaguzi mkuu wa Tanzania.
Asante sana Zuhra kutoka hapo London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tutakaporejea muda si mrefu kutoka sasa, tutakuwa na habari zaidi kuhusiana na siku hiyo kubwa kabisa katika taifa hili la Afrika ya Mashariki. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa Dar es Salaam. Katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, matangazo ya moja kwa moja, matangazo maalum kutoka jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Mimi ni Salim Kikeke. Watanzania watakuwa wakipiga kura tarehe 25 mwezi huu, ni siku ya Jumapili. Ukipita hapa mitaani hapa Dar es Salaam na sehemu mbalimbali, watu wanazungumza na kusema kwamba Kuna maisha baada ya uchaguzi, wakimaanisha kwamba chochote kinachotokea hivi sasa Watanzania waendelee kuwa na amani yao, na hata baada ya uchaguzi maisha yaendelee kuwa kama kawaida. Na kikundi kimoja cha wasanii cha vijana hapa Dar es Salaam wameamua kukaa pamoja na kuunda kundi la kuimba wakijiita wenyewe The Voice, na wakiimba kuhamasisha amani. Sikiliza.
Amani, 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 amani. Nchi yangu kwanza, itikadi baadaye. Nchi yangu kwanza, itikadi baadaye.
Safi sana. Hebu tuelezeni mlikuwa na maudhui gani katika wimbo huu?
Ujumbe wetu wa muhimu sana, nchi yangu kwanza, itikadi baadaye, kwa sababu kuna maisha baada ya uchaguzi.
Na mmehisi nini hadi msisitize katika swala la amani?
Wengi hapa ni vijana, tumezaliwa na kukua katika nchi hii, tumekuwa katika amani, tunatamani amani iendelee. Yeah.
Vijana wengi wamejitokeza wakati huu wa uchaguzi. Mnadhani ni kwa nini?
Nadhani ni kwa sababu kwamba vijana sasa hivi wamepata mwamko, wamezijua haki zao na wanajua kwamba ili kulijenga taifa kesho vizuri wanatakiwa wachukue initiative, wachukue hatua ya kusema kwamba wanatimiza jukumu lao kama wananchi kupiga kura na kuitetea amani ya nchi.
Kwa uchungu na taabu walijitolea kutuunganisha pamoja.
Tushikane mikono kwa umoja, united we stand as one.
Amani, amani, amani,
Tuitunze amani.
amani. Nchi yangu kwanza, itikadi baadaye. Nchi yangu kwanza, itikadi baadaye.
Ni Tulanana huyo, Tulanana Bohela akiwa na The Voice wakiwa wanazungumzia swala la amani katika kipindi hiki taifa hili la Afrika Mashariki, Tanzania likiwa linakwenda katika uchaguzi ambao una hamasa kubwa kabisa. Kumbuka unaweza kupata habari za kina kabisa kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com, ambapo mbali na matangazo yetu ya radio, matangazo ya Amka na BBC na Dira ya Dunia unaweza kuyasikiliza hapo, lakini kuna makala mbalimbali, hali kadhalika kila hatua katika uchaguzi huu wa Tanzania unaofanyika hapa, ambao siku ya Jumapili wananchi watakwenda kupiga kura. Naam, joto hapa linazidi kupamba moto, si la uchaguzi peke yake, lakini hata hali ya hewa ni joto. Labda ni mchokoze tu kidogo Zuhra ambaye amerejea London. Kibaridi huko vipi?
Kiko kwa chati, si unajua bado akijaanza rasmi, bado ninavaa kikoti kidogo kidogo. Lakini labda kwa kukurushia tu kidogo, tumewasikia watu mpaka bendi wanaimba amani, na tunajua aghlab Tanzania huwa inajulikana kwa amani, lakini naona kauli za amani amani zimekuwa nyingi safari hii. Unadhani kwa nini ukipita pita huko mtaani?
Wamekuwa watu wakikumbushana tu na tumesikia kwa watu wengi wakizungumzia, na hata nilipokuwa nikizungumza na IGP akisema kwamba huu uchaguzi kwa hakika ni uchaguzi ambao una mvutano mkubwa sana ambao haujawahi kutokea. Kwa hiyo watu wanapata wasiwasi kidogo, kwa sababu ni jambo jipya, ni jambo ambalo hawajawahi kuliona katika mchakato huu wa kidemokrasia. Kwa hiyo kunakuwa na hofu za hapa na pale, lakini polisi wamesema kabisa kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Na leo nimezungumza na kiongozi wa ujumbe wa Commonwealth Goodluck Jonathan, rais wa zamani wa Nigeria, akisema kabisa kwamba anafurahia mchakato huu, hii hofu ni kitu cha kawaida tu katika mchakato huo. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na chochote, na Tanzania wamekuwa wakijikumbusha wenyewe kuhusiana na hilo. Naam, Zuhra, kwa hiyo hali ndio hiyo. Niseme tu kwamba BBC idhaa ya Kiswahili siku ya Jumapili, siku ya kupiga kura, tutakuwa na matangazo maalum ya moja kwa moja yakitoka hapa jijini Dar es Salaam, tukiangalia kinachotokea katika siku hiyo ya uchaguzi. Zuhra. Naam, basi tukutane siku ya Jumapili katika matangazo maalum ya BBC.
Shukran sana kwa niaba.
Kwa niaba ya mwenzangu Zuhura Yunus, mimi ni Salim Kikeke, moja kwa moja kutoka hapa Dar es Salaam, na watakieni usiku mwema. Alamsiki.